فخر وابتهاج، يا مثالا حاملا دين الرشاد. أحمد يا شيخنا نورا لنا، يا فقيها طائعا رب العباد. قد تسامت.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا Muhammad صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم البعث والنشور. أما بعد, bado tupo tunaendelea na maneno ya al-Imam al-Baqilani kuhusiana na herufi. Anasema wa aidan fa inna al-hurufa allati yaz'umuna annaha qadima wa annaha sifatun likalamihi ta'ala, na vile vile hizi herufi ambazo wanadai kwamba herufi hizi ni za tangu, hazina mwanzo wa kupatikana kwake, na kwamba herufi hizi hizi ndiyo maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. La yakhlu imma an takuna hadhihi alhuruf allati tajri fi alkhalqi, imma itakuwa herufi hizi ni hizi hizi ambazo ndizo zinazotumiwa na viumbe, au mithlaha, au ziwe mfano wa hizi, au dhiddaha, au ziwe kinyume, sio hizo wanazotumia viumbe. Fa in qalu innaha hiya, ikiwa watasema kwamba herufi za Qur'an ndio herufi hizi hizi wanazotumia viumbe, wajaba qidamu kalami jamii alkhalq, itakuwa ni wajibu maneno ya watu nayo vile vile yawe ni ya tangu, hayana mwanzo wa kupatikana kwake, kwa sababu herufi zake ni hizi hizi. Wakadhalika in qalu mithlaha, hal kadhalika wakisema kwamba ni sawa sawa na herufi hizi. Wa in qalu bal hiya mudaddatun laha, na ikiwa watasema kwamba hizi herufi za Qur'ani ni kinyume na herufi zetu, faqad yaquluna alqawla min ghairi an yakuna lahu ma'na, watakuwa wamesema jambo ambalo halina maana. Wa hadha bayyinul fasad, na hili uharibifu wake, na kwamba silo liko wazi halijajificha. Kisha akaendelea kwa kusema dalilun akhar ala hadathi alhuruf, dalili nyingine kwamba herufi hizi zilizoandikiwa Qur'ani zimezuka, hazipo tokea tangu. Anna al-ummata mujmi'a, kwamba umma wa Kiislamu umekubaliana ala anna man qaraa kalam Allah ta'ala fi salatihi lam tabtul salatuhu, kwamba yule atakayesoma maneno ya Allah kwenye sala yake, sala yake haibatiliki. Wala khilafa fi anna man qaraa hurufa at-tahajji fi salatihi batalat salatuhu, na hakuna khilaf kwamba yule ambaye atasoma herufi za hijaa alifu mpaka yeye kwenye sala yake, sala yake itabatilika. Faulima bidhalika anna alhurufa laysat bikalamillah, ikafahamika kutokana na hilo kwamba hizi herufi sio maneno ya Allah. Dalilun akhar, akasema dalili nyingine, anna man qaraa alqur'ana wa huwa junub, atakayesoma Qur'ani akiwa ana janaba, au imra'atun haid, au mwanamke mwenye hedhi, maa ilmihima bitahrimi dhalik, pamoja na kujua kwao kwamba haifai kusoma Qur'ani mtu akiwa katika hali hii, annahuma qad asaya wa fa'ala ma la yajuzu lahuma, kwamba hawa watakuwa wameasi na wamefanya yasiyofaa. Walau tahajja aljunub au alhaid alhuruf alhijai min awwaliha ila akhiriha lam ya'siya bidhalik, na lau kama atazisoma herufi za hijaa ambazo ni alifu mpaka ye, mwenye janaba au mwenye hedhi, azisome mwanzo mpaka mwisho, basi kwa kufanya hivyo wala watakuwa hawajaasi. Faulima bidhalika anna alhurufa laysat bikalamillah, ikafahamika kwamba hizi herufi si maneno ya Allah, wa innama hiya alatun yuktabu biha kalamullah, lakini herufi ni chombo ambacho kinatumika kuandikia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Walaysat nafsa alkalam, na wala si maneno yale yale. Insha Allah leo tuishie hapa, tutakuja kuendelea katika sehemu nyingine. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
عالم بالدين فخر وابتهاج، يا مثالا حاملا دين الرشاد. أحمد يا شيخنا نورا لنا، يا فقيها طائعا رب العباد. قد تسامت